Kinachowachanganya wananchi wangu wa Lupembe huwa kila mtiania anasema atajenga lami. Matiganjola huyu, kila mtiania mimi nitajenga lami. Ndugu zangu, lami haijengwi na mbunge, inajengwa na serikali. Uongo kweli jamani? Sasa mimi kijana wenu nataka nikahangaike tena kwa nguvu tulipoishia, ili tujenge lami hii kwenda Lupembe, halafu tuone uchaguzi ujao watiania wataahidi nini. Matiganjola oi! Matiganjola safi! Kwa sababu kesi hapa ilikuwa SWALLE bwana hajajenga lami. Jamani, mbunge huwezi kujenga lami, uongo kweli? Ilikuwa nongwa ni hiyo tu, mengine yote amefanya, hajajenga lami. Hii lami ndugu zanguni, hajengi mbunge, hajengi diwani. Mama Samia ameahidi kujenga. Kazi yangu mimi ni kwenda kuibana serikali bungeni, na hiyo kazi nimeifanya vizuri. Yaani kama mtoto amewinda swala porini, ameua kaleta nyumbani, bado kupika, huyo mtoto kazi amefanya hajafanya? Sasa mwenzenu nimewinda, barabara imetangazwa tena, naomba mnipe kazi sasa nikasimamia ujenzi uanze. Matiganjola oye! Matiganjola safi! Na niwaambie hiyo kazi naiweza, na muwe na imani. Sije mkadhani maendeleo mliopata hapa yapo kila mahali, sio kweli. Leo Matiganjola hapa mnazungumza habari ya chuo cha VETA, mnadhani ni jambo dogo. Ni jambo kubwa la kitaifa. Katika wilaya ya Njombe yenye halmashauri tatu, majimbo matatu, hicho chuo kimejengwa kwenu, sio jambo dogo. Jipigeni makofi watu Matiganjola. Watu Matiganjola, limesemwa jambo la barabara hapa. Barabara hii ya kwenda Msima miaka ya nyuma ilikuwa mbaya sana. Kipindi cha miaka 5 tukiwa na Mheshimiwa Valentino tumejitahidi kama viongozi wenu, bajeti kidogo iliyopatikana tulijenga barabara hii ya Msima ya kupita Matiganjola. Uongo kweli ndugu zangu wa Matiganjola? Na hela zote hizi, nchi hii ni kubwa. Katika jimbo hili yako maeneo greda halijawahi kupita tangu nchi imeumbwa. Matiganjola, barabara yenu tuliitendea haki, na hela zote hizo aliyekuwa anatoa kwa upendo ni Mama Samia. Tumpigie makofi sana mama huyu. Ndio maana nimewaambia wana Matiganjola, tusipojua kushukuru kwa madogo hata makubwa hayawezi kuja. Wana Matiganjola, limesemwa jambo hapa la kujenga zahanati yetu. Tulipata hela za kwanza, tukapata mara ya pili, na mimi nikaenda serikalini kwa niaba yenu nikamuomba Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba hii zahanati tuipanue iwe na huduma kubwa. Serikali inaendelea kutenga hela ili kutanua zahanati ya Matiganjola iwe na uwezo mkubwa zaidi. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Na niwaambie wana Matiganjola, jambo hilo litafanyika. Kama hilo halitoshi, wana Matiganjola, tunajua hapa mna shida kubwa ya maji. Mliniambia mwaka juzi, nikaenda bungeni, katika miradi mitatu mikubwa ya maji iliyopitishwa kwa bajeti ijayo, Matiganjola mmo, jipigieni makofi. Diwani wenu anajua Matiganjola mmepata mradi wa maji utakuja kutekelezwa. Wakati huo unasubiri kuanza, nikawaletea kisima cha maji hapa. Bahati mbaya sana, unajua kazi ya mbunge ni kutafuta fedha. Mimi na diwani sio wakandarasi, uongo kweli jamani? Mimi wajibu wangu nilikwenda serikalini kwa niaba yenu nikawapigania, tukapata hela za kisima cha maji. Mlipata Matiganjola, walipata kule Tagamenda, walipata London kule pembezoni, wakapata Lole. Sehemu zingine visima vya maji yameshaanza kutumika. Bahati mbaya kisima cha hapa kimechelewa kuanza.
Leo nimeenda kukagua pale, wamechimba yale mabomba pale chini, wameyaacha. Nataka niwaambie wana Matiganjora, nitakapoapishwa baada ya tarehe 29, kazi ya kwanza tunakwenda kuanza nayo ni mradi wa maji hapo ukamilike ndani ya siku 7 nikishakuwa mbunge tena, kwa sababu fedha yenu ilishakuja. Na mimi mbunge nikaja hapa nikatoa matenki mawili ya kwangu, lakini mpaka leo watu wangu hamna maji. Rais anawapenda sana, hela yenu ilishakuja. Nafikiri mheshimiwa diwani, kuna watendaji wachache pale RUWASA wanafanya mzaa na jambo la wananchi. Uongo kweli ndugu yangu? Naombeni wana Matiganjora, leo mkienda kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10, hamuendi kufanya majaribio. Kama ni dereva wa lori ameshaendesha lori hadi Kongo na kurudi, uongo kweli? Leo SWALLE na kwenda bungeni, siendi kujifunza tena, mnanituma nikafanye kazi nayoijua. Matiganjora oye! Matiganjora oye! Ninajua watu wa Matiganjora hapa kwa miaka 5 iliyopita mlikuwa na kero pia ya kujenga daraja la kwenda Idunda na kwenda kule Ikando, kule Mabola kule mnaenda kule chini, si ndio? Yale madaraja yote mawili miaka 5 ile hatukufanikiwa kwa sababu serikali na miradi mingi. Nataka niwahakikishie wana Matiganjora, miaka hii 5 na kwenye ilani yetu imesema madaraja ya kwenda Idunda na barabara ya kwenda Ikando tunakwenda kusimamia mpaka ikazi ifanyike. Matiganjora oye! Na uzuri wake nimeshajifunza hela inapatikana wapi. Sawa sawa jamani, nimeshajua. Wanasema unaweza kupotea njia wakati wa kwenda, huwezi kupotea wakati wa kurudi. Uongo kweli jamani? Matiganjora safi. Kuona Matiganjora, nataka niwahakikishie wale mliopiga kura za maoni kwa niaba ya walio wengi kumrudisha Mheshimiwa Valentino na mimi mbunge wenu, mmefanya jambo la maana kwa sababu mmechagua dereva mwenye vyeti. Mjipigie makofi mengi sana. Wewe unakabidhi gari dereva kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ni lazima nyinyi mpe kura nyingi ili mimi mbunge wenu, mwakilishi wenu, mnipe ujasiri wa kuwasemea. Na naomba niwaulize wana Matiganjora, wangapi mtampa kura rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan? Nione mikono juu. Matiganjora oye! Matiganjora safi! Wote mmenyosha kwa heshima ya mama huyu. Diwani amesema mkimchagua diwani na mbunge bila kura za kutosha za rais mtakuwa mjafanya kitu. Nilikuja mara ya mwisho nikawaambia hela ya VETA pale ilikuwa imekwama, si mnakumbuka? Matiganjora, si mnakumbuka? Nikafanya ujanja, nikamwalika waziri wa elimu Profesa Mkenda, nikamleta mpaka pale, akaona kile chuo, tukapiga na picha. Baada ya wiki 3 mkaanza kupata hela. Pigeni makofi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wana Matiganjora, mbunge wenu ana ruhara ama hana ruhara? Nipigieni makofi basi wana Matiganjora. Hiyo ndio kazi mmetupa tufanye. Nataka niwaahidi wana Matiganjora, kile chuo cha VETA tukikamilisha, tutamtafuta waziri mmoja mkubwa aje hapa. Mnasemaje Matiganjora? Nimlete bosi aje azindue pale kile chuo kikuu, sio? Nitatafuta mgeni rasmi wa kuzindua kile chuo. Na niwaambie Matiganjora, wanapokuja viongozi wakubwa hapa, kuna watu huko duniani hawajawahi sikia jina Matiganjora. Akija mkubwa hapa, ndio Matiganjora mnaingia kwenye mtandao. Jipigeni makofi basi. Kwani wewe upendi kwa SWALLE na kuamini. Nyombo, mnaniamini au mniamini? Mama Samia mnamwamini au mumwamini? Diwani mnamwamini au mumwamini? Sisi mnaamini au muiamini? Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Nyombo.
Safi. Ndugu zangu watu wa Nyombo, nimewaambia pale mwanzo kwamba mtu asiyeshukuru kwa yai, hata ukimpa jogoo mzima hawezi kushukuru. Hii miradi mingi iliyofanywa hapa ya mashule, ya maji, madarasa, nilikuja hapa tarehe 28 mwezi wa 5. Katika jambo mliomba hapa ilikuwa ni shule yetu ya msingi hapa. Nilipokwenda bungeni nikamwambia Mama Samia, mmepata pesa zaidi ya milioni 240. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kama kuna jambo kubwa tunaposhukuru kwa haya mambo mengi makubwa tuliyofanya, kama kuna jambo kubwa na zuri ambalo Mama Samia ameahidi kutufanyia na lazima tukampe kura za kutosha, ni ile ya kuanza ujenzi wa lami ya Kibena kwenda Lupembe. Nyombo oye! Na niwaambie watu wa Nyombo, naomba mnisikilize sana. Chama pekee kitakachoweza kukamilisha ujenzi wa lami hii ni Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Wala sikudanganya mtu kwamba eti unaweza kubadili mbunge ili alete barabara, kwani anajenga kwa hela zake. Nyombo oye! Hivi nyinyi mnadhani mimi SWALLE ingekuwa kujenga lami ni sawa na kuweka SWALLE kapu, ningejenga ama nisingejenga? Hii barabara, watu wa Nyombo, mimi mwenzenu nimehangaika ndani ya bunge miaka 5, na nilipokuja hapa niliwaambia barabara hii, ndugu zangu wana Nyombo, miaka yote huko nyuma iliyopita ilikuwa inawekwa tu kwenye ilani. Aliyefanikiwa kuitangaza tenda ya kwanza ujenzi ni Mama Samia Suluhu Hassan, CCM oye! Na mimi nikiwa ndio mbunge wenu, maana yake Mama Samia amekuwa na upendo wa kutangaza tenda ya hii barabara, na mimi nakala ya ule mkataba ninao. Kazi mnayotupa leo wana Nyombo, nikasimamie kazi ya mama aliyotangaza aifanye. Uongo kweli watu wa Nyombo? Kwa niwaombe wana Nyombo, tarehe 29 unapokwenda kupiga kura, hupigi tu kura, unapiga kura ya kuleta maendeleo Nyombo, ya kuleta barabara Nyombo. Na ninaamini watu wa Nyombo, katika watu mtafaidika barabara hii ikipigwa lami ni wananchi wa hapa Nyombo, kwa sababu hapa sasa hii ikishapigwa lami, na bahati nzuri nyie mko jirani pale mjini, kwa barabara hii itaanza kwanza kupita Nyombo, na hapa Nyombo pakishapigwa lami hapa mjini, thamani ya viwanja, biashara za watu, magari mengi, haisi, bajaji zitakuwa zinaishia hapa Nyombo. Uongo kweli jamani, watu wa Nyombo? Jambo la kufanya nyinyi watu wa Nyombo, niombeeni mbunge wenu. Sasa jamani, muombeeni Mama Samia Suluhu Hassan kusudi kile ambacho ameahidi kufanya akifanye hii miaka 5 ijayo. Hakuna njia nyingine, hakuna shortcut nyingine. Lazima tuamini kwamba kama CCM imejenga mashule, imejenga VETA, wamejenga madarasa, imeajiri walimu, haiwezi kushindwa kujenga lami. Makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Nyombo oye! Na niliwaambia siku ile hapa, hii barabara ndugu zangu, ujenzi wake, unajua kuna watu wanadhani kujenga hii barabara ni kama kufungua genge la nyanya hivi. Hii barabara inahitaji fedha nyingi, kuna kulipa pia fidia za watu, si mnajua watu wa Nyombo, kuhitaji bajeti kubwa mpuliko yangu, ndiyo maana inachelewa chelewa kuanza. Lakini habari njema ni kwamba giza hata lingekuwa nene huwa kuna kucha. Uongo kweli? Hata lingekuwa giza lazima kuije kamera. Ipo siku watu wa Nyombo mtakuja kusema tabu hii ya miaka mingi kuhusu lami sasa imekwisha. Na mimi kama mbunge wenu natembea kwenye hii barabara, ninapita hapa, Maana saizi barabara imekuwa ndio kama ya kuombea kura wakati wa uchaguzi. CCM oyee! Kila anayegombea kwenye uchaguzi atie mimi nitaleta lami. Bora tujenge, waombeage mambo mengine. Uongo kweli watu wa Nyombo? Nyombo oye! Kwa sababu kila mtiania atie mimi hapa ni lami. Bora tujenge lami tumalize, waseme sasa wanajenga uwanja wa ndege. Au mnasemaje watu wa Nyombo? Nyombo oye! Nyombo safi. Lakini hii barabara mimi nimeangalia, na ukiingia kwenye mtandao wangu wa Instagram au kwenye Facebook, katika hoja nimeongea zaidi kuliko hoja zote ni barabara hii kiwango cha lami. Kule bungeni kila mtu, kila ofisi anafahamu mimi nimekuwa nikiwasemea nyinyi. Na ndio kazi ya mbunge, kufikisha kero zenu kwa serikali. Kazi hiyo nimeifanya kwa uaminifu mkubwa. Ninawashukuru watu wa Nyombo, mumeelewa, mkaamua mnirudishe mwenyewe, nikadai deni nililoahidiwa. Asanteni sana watu wa Nyombo, na nitakwenda kudai. Nyombo safi, nitakwenda kudai deni lile nililoahidiwa, sawa sawa, kwa sababu sasa unajua kama ulipeleka mshenga mahali.